Bana, ni usiku fulani hivi uliochangamka kidogo na ni private party ya kwake msanii Harmonize ya kusherehekea miaka yake kadhaa, akiwa ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo katika private party hii bana wamealikwa watu wa karibu zaidi, na mimi niko hapa namuona Gigy, lakini sasa cha kushangaza Gigy amekaa na Amber, eh? Alafu ni wanapiga story jamani, mimi nikae kati, eh?
Eh.
Insta inawagombanishaga sana bana.
Hatujawahi hata. Ongea namba ya kujibu maswali, maana na majibu mazuri.
Eti Insta inawagombanishaga sana na kama nyinyi hamko sawa hivi.
Kwani tusiwe sawa? Sisi ni watu wazima, tumeshakuwa. Yaani hata kama hatuko sawa tutamalizana wenyewe.
Baby, watoto watu wazima, sisi ni wamama, wao ni wasichana wadogo.
Mashangazi.
We are big girls, kind of Bobrisky.
Ni vitu ambavyo yani hata tukikosana tutamalizana, sisi tushakuwa wakubwa.
Hamwezi kujua, yani hao wanajua na
Nani uwaga na mwanzaga mwenzie bana yaishi?
Hatujui hata.
hata hatujawahi kujua, unajuaga? Sasa nikakupigia tuleta kibanio changu kwenye gari yako.
Leta koti. Basi ndo tunaanza kuongea hapo. Ni vitu
Na ndio ugomvi umeanzia umeishia hapo, kwa hatujawahi kugombana in serious way.
hawajai kuoga hiyo.
Sawa, ninyi ni wakina mama lakini ni wapambanaji wanawake fulani hivi ambao mna
Not only sisi ni inspiration na demu yote anayekuja mjini sasa hivi anataka kuwa Amber au Gigy.
sure. Malezi vipi kwa watoto muda kama huu, kwa sababu mna party sana nyinyi, mna shughuli,
Ah we. Bwana we, tumeweza bwana we.
yeah?
Wafanyakazi wawili.
Unapata?
Eh.
Wafanyakazi wa viaza.
Ah bwana we, huyu na wawili, mimi na wawili, jumla na wafanyakazi wanne.
Watu wanafanya shughuli gani sasa?
Kuna wariana kwa ajili ya kumlisha, kuna wariana kwa ajili ya ngozi sikae chafu mwilini. Mtoto wa star hataki kuumwa magonjwa ya ngozi. Azmaira. Maila na wakoke wa kumbembeleza na kumwambia nenda shule mami. Yeah, kwa mtoto unajua Ariana bado anafuliwa na analishwa. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Amber yuko hapa, ujue mtoto wake yuko sawa. Kama yuko sawa huwezi kuniona nje. Hata mimi pia sio Amber tu.
Safi, lakini Gigy ndio ongee kidogo na wewe. Mtandaoni bana, kwa mambo ni mengi. Unasema unatakiwa kuomba msamaha, sijui nini.
Na nani?
Na unatakiwa kuomba msamaha mpenzi wako.
Nimwombe nani? Bwana we, mpenzi wangu gani bwana we? Ah, babu we. Ah. Mbona nichanganya?
Mbona kama unamkana?
No, yani let me tell you, kama ni mpenzi wangu kweli ambaye naendaje kumwomba msamaha Insta? Tulitongozana Insta.
Yaani kwa sababu jambo lilienda viral.
Wewe jua kama waloenda valio sio valio walitakao kwenda valio na valio. Watu kama sisi maniga tunamalizana na boyfriend nyumbani tunaongea sababu vitu ni vingi. Mimi maisha ya mitandaoni nimeishi sana bro. Sana. Sio mimi hata shoga yangu tumeisha faida kutulipa. Wala kutulipia bando, tunamaliza bando tu tunakuweka emoji za vichozi. So maniga I'm like mimi boyfriend yangu ni mmadhani chuma. Na wanaofanya interview hao na kupostiana. Yaani usikoni mpenzi wangu kaomba yeye msamaha au imekuwa mimi sijui bwana. Mimi ninalewa
Kwamba mmemalizana, lakini
na nani?
huyo mpenzi wako hajachukia au ya?
Sasa kwani mpenzi wangu achukie kwa nini? Kwa nini?
Okay, yale ona kawaida tu.
Alontamani alikuwa mwingine, alocheza na mimi mwingine. Wewe unaona mimi nacheza na mtu, mtu anacheza na mimi. Hebu zungumzia rafiki yangu. Sisi we baddest bitch in the East.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Unajua mnavyokutana kwenye party, you just, yani mnafurahi, mna party, mtu aombe msamaha kwa ajili ya nini?
Eh. Sasa si uliona watu kama anamvunjia heshima mpenzi wake?
Kivipi? Kwani yeye hakujua?
Sasa
Hakujua kama ana mpenzi nyumbani? Hakujua anayecheza naye ni nani?
ndio kushikana vile.
Sasa kushikana ni kawaida.
Mimi nilimshika mtu.
Just
Au ulijiachia ukashikwa.
Alafu kumbuka mimi na huyu ni wanawake sexy duniani, kila mtu anatamani kuwa nao. So kuna muda mtu mwenyewe anasahau kaoa kaolewa, anatamani kufanya vitu vingi dunia imwangalie. Actually he was doing on himself, not to me. Mimi am enjoyable, yani naweza kuenjoy hata na baba yangu, tuna enjoy. Kwani kuna ubaya gani?
Mwenzako ameomba radhi.
Mke wake kwani kaniomba mimi?
Okay. Na kaenda kwenye mimi.
Mimi sijamkosea mtu, sijamkosea bwana wangu.
kwanza nicheke.
Hujamkosea mke wa mwenzio.
Hapo kwa hapo kwanza nicheke. Wewe kibinadamu watu tule wewe.
Wewe unahisi hujamkosea mke wake kwa sababu ile ulikuwa
Kibinadamu wewe video ni mwanaume. Amber anacheza hapo kavaa swimming costume. Wewe udenda wako unakuwa uko mdomoni nje. Unalijua jibu wa Fox.
unataka kusema kakutamani wewe.
Bibi we, hao wenyewe wana date nao wanatamani kuwa sisi. Sisi hatu date na sisi tunakudate wewe tukupe umaarufu. So wewe utupe sisi. So tunabadilishaga booking tu. Tukijisikia.
Neno gani kwa?
Uongo Badi B.
Mi bwana
Wewe naye ana sakata lake la mtoto, haja baba mtoto, watu wanatamani kumjua sana.
nani?
Wewe ana shida mtoto wetu wewe, hatujawahi kushinda.
Baba mtoto wangu? Nani anatamani kumjua nani?
Watu wa mtandaoni Instagram.
Wamjue nani?
Anatamani kumjua baba mtoto wangu? Kwani hajulikani?
Ah, basi hawana bando bwana wewe, hawamjui mtoto.
Hamjui baba mtoto wangu?
Hebu atajie.
Mr. Boshin, Amber Boshin kwa motion.
One and only. Kwenye motion, slow motion.
Hajakana kwenye kamera hayo TV.
Anaitwa njoo taratibu utazimia. We.
Au basi ngoja nicheke.
Bwana we, kaweza acha mimi nicheke. Ah.
Ni Amber Lulu Gigy kutokea nyumbani kwa Harmonize, na unawaona wana furaha wenyewe, wana enjoy, ni party of course. Basi sawa, tutaendelea kuongea na mengine baadaye, ni update naendelea kukupatia. Cheers.